Kongamano la wajumbe wa Umoja wa Mataifa linaloangazia makazi linapoendelea katika makao makuu ya UNEP, Rais William Ruto akizungumza kwenye makao yale amerejelea kauli yake kuwa kama bara Afrika watashirikiana na bara zingine ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Rais akisema hamna haja ya kuwepo kwa kongamano lingine la COP29 kama yale waliokubaliana katika mkutano wa COP27 hayajatekelezwa, ikizingatiwa kuwa bara Afrika limebeba makali makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
And as a continent, we will be going to COP28 with a clear mind on what we need to do and how Africa and the Global South can work with the Global North, not as adversaries, but as partners to be able to resolve the climate crisis and present ourselves the opportunity to have a win-win outcome that has no finger pointing.
Because the climate goals, the Paris Agreement and our aspirations to keep global warming within 1.5 degrees can only be achieved if member states prioritize sustainable urbanization as the basis of sustainable development.
Rais aidha alisisitiza kuwa ili kulinda mazingira mijini wanawekeza kwenye magari yanayotumia umeme na upanzi wa miti kutoka asilimia 12 hadi asilimia 30.
In addition to these measures under our Urban Resilience Program, we are restoring degraded landscapes and ecosystems through a robust program, which includes increasing Kenya's tree cover from 12% currently to 30% by planting 15 billion trees over the next 10 years. We have further mainstreamed sustainable urban practices of green building, green spaces, adoption of low carbon energy use, including low carbon transport solutions, as well as urban agriculture and effective waste management.
Na ili kuhakikisha watu wanaoishi mijini wanakaa kwa mazingira na nyumba bora, serikali imerejelea kauli ya ujenzi wa nyumba ili kuhimili idadi kuu ya watu wanaofika katika miji mikuu.
But urban populations are projected to rise even faster. In the Global South, the rates will be even more pronounced, whilst in Africa, where the median age is 19, urban populations will be very youthful, presenting a novel set of challenges and opportunities for national economic and urban planning.
This new form of solidarity will overcome challenges we are all facing due to increasing vulnerability of people's livelihoods from rural to urban areas.
Kongamano hili liliandaliwa katika kaunti ya Nairobi. Zablon Macharia, Undugu TV.